Hii leo mashabiki wa timu ya Simba wakiongozwa na semaji la CAF Ahmed Ally wameanza safari ya kuelekea Zambia kuikabili timu ya Power Dynamos katika mchezo wa kufuzu kuingia hatua ya makundi ya mashindano ya CAF ya klabu bingwa barani Afrika. Mashabiki wa timu ya Simba wamesema wanayo imani na timu yao, huku semaji la CAF likidai kuwa Simba Sports Club itaibuka na ushindi pale Zambia. Tuwasikilize mashabiki, lakini usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Tunakwenda kuwashangaza Wazambia, tunakwenda kufanya kile ambacho Watanzania wanakitaka. Watakwenda kukutana na pila biliani, pila minyamanyama, pila karoti, pila pasi milioni 350.
Tuna imani timu yetu iko bora, benchi la ufundi ambako limekamilika likiongozwa na Robertinho Vieira. Tunaenda kufanya kitu, tunaenda kushinda goli tatu, then tuje kumalizia mechi hapa nyumbani na hatimaye tuqualify kuelekea group stage ya CAF Champions League.
Mimi sina shaka na timu yangu. Kifupi, kinachonipeleka kule ni kwenda kutimiza wajibu wa kwenda kuihamasisha timu yangu, hicho ndio kinachonipeleka. Lakini kuhusu timu yangu sina shaka kabisa na kikosi changu, nina imani kabisa ushindi ni lazima.
Zambia tunaenda kwa mambo mawili. Jambo la kwanza tunaenda kuwatia hasara jukwani kwa kushangilia. Jambo la pili tunaenda kuondoka na matokeo kwa sababu tunaamini timu yetu katika usajili uliofanywa msimu huu ndio usajili ambao sijawahi kushuhudia tangia nimezaliwa mimi. Kwa hiyo tunaenda kufanya jambo kubwa kule.
Mashabiki wake wako tayari kwa ajili ya kuifia timu yao, wamejigharamia wenyewe kila kitu kwenda na kurudi na kurudi Zambia. Sio mashabiki wa kusubiri klabu itoe basi la bure na wenyewe ndio waende. Hawa ni mashabiki ambao kila mmoja ametoboka 200,000 kwa ajili ya kwenda kumwona mnyama. Kuna raha fulani kumwona mnyama anamgegedua mtu pale Ndola, na Simba tunakwenda tena Ndola safari hii Zambia, tukiwa tuna kumbukumbu nzuri na nchi ya Zambia. Inatukumbusha zamani tunamfunga Mufulira Wanderers goli 5 nyumbani kwao kwa 0.
Tunaenda kama Tanzania, tutakapo rudi kwenye ligi yetu ndo kila mmoja anabaki peke yake. Tunawatakia kila laheri, na sio kila laheri, tume na uhakika watafanya vizuri. Watafanya vizuri katika mechi zao hizi, wawili ugenini, mmoja nyumbani. Huyu wa nyumbani amalize kabisa shughuli hapa, wale wanaokwenda ugenini wataanza shughuli kule, watakuja kuimalizia hapa. Na ni matarajio yangu kwamba timu zetu ziwe kwenye group stage. Sisi kama federation tunaendelea kuwasaidia kwa karibu sana na tuko pamoja na wao, na viongozi wa misafara wanatoka kwenye shirikisho letu. Watanzania wajitokeze kwa wingi, kwa sababu rais wa Kafu atafuatana na rais wa FIFA Infantino, watakuwa hapa na viongozi mbalimbali, na ikiwezekana marais wote wa mashirikisho ya Afrika watakuwa hapa na wageni waalikwa kutoka kwenye mashirikisho ya Asia na Ulaya. Kwa hiyo ni vizuri tuje tuwaonyeshe kwamba kamati ya utendaji ya Kafu ilivyoamua kukubaliana na wazo la Rais Motsepe kuleta mashindano Tanzania haikukosea. Wamekuja sehemu ambayo inastahili. Lakini pia mbali ya kujaza uwanja tuhakikishe kwamba Simba inafanya vizuri. Haya mashindano ni mashindano mapya na kawaida tumepitisha kwamba ni timu 24. 24, lakini kwa msimu huu wa kwanza kwa sababu ya kalenda ilikuwa inabana, tumeamua kuanza na timu 8. Mwakani tunarudi kutafuta timu 24, na timu 24 CECAFA na COSAFA zatakiwa zitoe timu 8. Sasa mpige hesabu, je, hizo timu 8 lazima.